Kristo alikuwa nguzo yake kuu, kwa sababu alitambua Kristo alipokuwa katika mateso makali pale msalabani, aliwasamehe wale watesi wake waliokuwa wanamtesa. Na yeye pia kama mfuasi wake katika imani alitembelea nyayo zile zile za Kristo. Aliwasamehe wale ambao walimpiga mawe. Ndugu zangu, kusamehe inahitaji uwe na ujasiri, inahitaji uwe na moyo mkuu. Sio jambo rahisi kusamehe, na tuna mifano halisi katika karne hii ambapo tunashuhudia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipopigwa risasi alienda kumsamehe yule aliyempiga risasi, sababu lengo lake lilikuwa ni kumuua. Tuone ujasiri huo wa kwenda kumsamehe hata yule mtu ambaye ametutendea mambo ambayo hayafai katika jamii. Tukichukulia kwa hali ya kawaida, mtu ambaye anataka kukua sasa hivi, nafikiri mmoja wetu ataanza mapambano, yataanza, mwingine atamwahi mwenzake. Lakini kusamehe inahitaji ujasiri wa pekee, inahitaji imani ya pekee. Nelson Mandela aliweza kuwasamehe wale waliofunga jela kwa miaka 27 alipotoka kifungoni, aliwasamehe. Kwa hiyo mtakatifu huyu Stefano Shahidi anatupa sura mpya katika maisha yetu ya kila siku, kwamba tunapaswa kuwasamehe hata wale ambao wanatuudhi kwa namna moja au nyingine. Tunaishi katika jamii katika maisha yetu ya kila siku, na tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku, wazi tunakutana na watu ambao wanatukosea kwa namna moja nyingine. Wengine wanatujia majeraha ambayo kwa hali ya kawaida yanaweza asiponyeke, lakini tunapaswa kuwasamehe watu wa namna hiyo, maana wanakuwa ni sehemu ya maadui yetu, lakini tunapaswa kuwasamehe. Lakini tukumbuke kwamba tunapotoa msamaha daima tunaponya nafsi zetu, lakini tukiwa watu ambao tusamehe, vitu vinakaa ndani ya mioyo, na mwisho wa siku tutakuja kulipuka siku moja na kutenda mambo ambayo hata katika jamii yataleta shida. Kwa hiyo msamaha unaponya nafsi. Tunapokosea basi samehe na achilia, lakini sio jambo rahisi, lakini inahitaji jasiri. Kwa hiyo kuwa jasiri katika kusamehe wale ambao wanatujia mbele zetu.